Mtu ambaye anajua kwamba amebarikiwa, tumeshajifunza. Mtu anayejua kwamba amebarikiwa. Na wakati mwingine watu tunafikiria kwamba yani Yesu alinikomboa kwenye laana, kwa hiyo ni baraka ninazo zote tayari. Hapana, amesema tupate kupokea kwa njia ya imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anajua kwamba amebarikiwa, tumeshajifunza. Mtu anayejua kwamba amebarikiwa, sio kwamba kama hivi nikiongea mama nimebarikiwa peni ya mama sana. Hii ni uongo, hapo umeamini uongo. Sasa Mungu alisema hivi, baraka ni kufanyaje? Kutoa, si ndio? Sio kupokea. Lakini ukiangalia leo kanisa, nilipata kitu nikabarikiwa na nikabarikiwa na kile pale, nikabarikiwa na hiki. Umetoka wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anasema baraka ni kutoa. Kwa ukifanikiwa kutoa, unakumbuka kama Daudi alipotoa akaenda kumshukuru Mungu, akasema Mungu, mimi nani nao watu ni watu gani mpaka tukaweza kukutolea wewe kwa moyo wa upendo. Amen. Kwa alijiona amebarikiwa sana kuweza kumtolea Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio mtu akifanya kitu kwenye maisha yako ndio umebarikiwa. Hapana, yeye aliyefanya kwenye maisha yako ndiye aliyebarikiwa. Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Kuna uongo ambao tumekuwa tunauamini ambao unatufanya tuone kana kwamba hapana, baraka tulizonazo. Si amesema ni baraka ya Ibrahim. Tumeshajifunza. Kwa nini Mungu anasema baraka ya Ibrahim? Ni kwa sababu baraka ya Ibrahim haikuwa inamhusu Ibrahim. Bwana asifiwe. Mungu alisema amembariki ili jamaa yote ya dunia ipate kubarikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Na sisi Mungu ndiye ametupatia baraka ya aina hiyo ili tuweze kuwa sababu ya watu wengi kufanikiwa kustawi. Ndio tulichoitiwa. Bwana asifiwe. Nikwambie, kama kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza akaniambia, hivi mchungaji, mtu tajiri kwa tajiri, mtu akiwa anakuanzia akiwa na kuanzia shilingi ngapi anakuwa tajiri? Bwana asifiwe. Umeona sasa? Kama unadhani ya kwamba ukiweka kiasi cha pesa ndio utajiri, wewe hujui kuhusiana na utajiri hata kidogo. Amina. Haleluya. Amen.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo alisema ni wewe unajiona ndio tajiri, maskini kabisa wewe. Kwa hivyo vyote njoo kwangu, utapata utajiri wa kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kitabu cha Ufunuo 3:8 anasema Mungu anatupatia nguvu ya kupata utajiri ili kulithibitisha agano lake. Kwa alama ya mtu ambaye ni tajiri ni kwa namna gani unasababisha agano la Mungu lipate kuthibitika. Amen. Haleluya. Sio kwamba una shilingi ngapi hapa, lakini unasababisha watu wangapi wamjue Mungu, unasababisha watu wangapi waweze kumwabudu Mungu. Ndio inasema kama ni tajiri au maskini. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana watu wa duniani hawa sio matajiri, wanaweza wakawa ana kitu fulani, lakini sio tajiri. Bwana asifiwe. Unajua inakoroga sana hii. Sio labda kama labda pengine mtu fulani anasema kwamba labda huyu ana shilingi labda dola bilioni 5, huyu ni tajiri wa kwanza duniani. So anasema wewe njoo hapa Tanzania, pima mali tulizo nazo, tutawazidi wote. Mbona wanasema maskini? Kama utajiri ni vitu watu walikuwa navyo, sio? Waje wapime hapa Tanzania vitu tulivyo navyo, wapime madini yote tulionayo thamani yake ni kiasi gani, wapime gesi zote tulizo nazo thamani yake kiasi gani, wanyama wote tulionao nini, yani hivyo vitu vyote tulivyo navyo wavipime, tutaweka kwenye kundi gani? Masikini. Kwa kumbe umasikini sio kama una kitu au hauna kitu. Bwana asifiwe. Ila unasababisha nini kwenye maisha ya watu wengine? Haleluya. Amen. Hata dunia yenyewe inajua hivyo, lakini haitaki tu kutuambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani hata Tanzania Ikianza kusababisha mambo fulani kwenye maisha ya mataifa mengine, itaanza kutoka kwenye. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kama haisababishi matokeo kwenye maisha ya watu wengine, itaendelea kuitwa maskini hata kama ina mali zote. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo sio kadhani ya kwamba labda tajiri labda anakuwa na nyumba gani. Aina ya nyumba haisemi kama ni tajiri au maskini. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliniambia Rino, akaniambia mtu ambaye dunia wanamtaja kama ni tajiri wa kwanza anaitwa nadhani jina la mwamuzi mmoja. Kuna mwamuzi tumesoma hapo. Nataka nisahau. Nikumbushe. Mtu ambaye anatajwa kama ndio tajiri wa kwanza duniani. Na Elon. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Waamuzi. Alikuwa mmoja katika Waamuzi, anaitwa Elon. Rino akaniambia yule ndugu hana nyumba. Yeye analala kwenye viwanda vyake. Kwenye viwanda vya analala huko. Bwana asifiwe. Kwa kama ukisema utajiri nilikuwa na nyumba, maana yake ni maskini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna namna ambayo ni kuna ukweli wa Mungu. Mungu anatupatia nguvu ya kuwa tajiri ili kulithibitisha agano lake. Kama uthibitisha agano lake, wewe sio tajiri. Haleluya. Unakumbuka Baba Ibrahim walikwenda kupiga vita, wakaja wakamwambia kwamba tukupatie hizi mali. Akasema mimi sitaki hizi. Haleluya. Kwa sababu msije mkasema ya kwamba ninyi mmenitajiri, lakini ni Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Kwa utajiri wa Baba Ibrahim ulikuwa ni nini? Yeye peke yake kama familia tu alikuwa na uwezo wa kwenda kupigana na mataifa akayashinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Alikuwa anaweza kusababisha mataifa mengi yawe na amani na wakamjua Mungu. Haleluya. Kwa kama wewe kuna vitu tu vinakuja kwako tu, wewe ni maskini sana. Amina. Haleluya. Ndio maana pale alisema kitabu cha Wakorintho, kama vile maskini lakini tunatajirisha wengi. Haleluya. Ndio utajiri wa kweli. Huo ndio utajiri ambao uko yakini. Lakini nyingine ni utajiri usio yakini. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Yaani ukichukulia kama huo mwingine ndio utajiri, ni kama vile puto. Umeshaona maputo eh? Ukilipuliza si linakuwa zuri. Ha? Lakini unaweza kutegemea uzuri wa puto. Bwana asifiwe. Mara moja unaweza kuziba masikio. Yaani ilikuwa zuri lakini ghafla unaziba masikio. Kwa sababu imekuwa kero. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio ukipima utajiri kwa namna hiyo dunia, ghafla utaanza kuziba masikio kwa sababu utakuwa kero. Kama unataka utajiri wa kweli, Yesu ndiye. Hazina zote za hekima na maarifa zimefichika katika yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tukisema habari za Yesu, hizi ni habari za level nyingine. Amina. Yaani Yesu ni habari ya level nyingine. Huwezi kulinganisha na chochote na yeyote na popote. Yesu yeye yuko mwenyewe. Ndio maana anaitwa Bwana wa pekee. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye ni njia peke yake. Hakuna njia sijui mbadala hapana. Amina. Kwa hiyo tunaangalia kwamba eti kuna namna nyingine ya kuweza kufika mbinguni au kuna namna nyingine ya kuweza kuwasiliana na Mungu. Tunasema kwamba unajua Mungu mmoja, lakini kuna namna mbalimbali. Kwa hiyo sio kweli, iko miungu mingi duniani. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wa kweli ni mmoja, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama huna mahusiano na Mungu wa mbingu na nchi kwa njia ya Yesu, kwa kweli unahitaji ufanye maamuzi. Haleluya. Unahitaji ufanye maamuzi. Tumekuwa tunajifunza kuhusiana na ufufuo wa Yesu. Na hata leo Mungu anayo neno kwa ajili ya sisi kuhusiana na hilo eneo la ufufuo wa Yesu, kwa sababu ni msingi mkubwa sana wa Ukristo wetu. Tulisema ya kwamba katika Ukristo wetu kuna mambo saba ya msingi. Moja, Yesu Mungu aliyezaliwa katika mwili. Haleluya. Amen. Huo ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni maisha, mafundisho na miujiza ya Yesu. Haleluya. Amen. Lakini msingi wa tatu ni mateso Yesu aliyoyafanya. Kwa mateso yake ndio aliharibu kazi ya shetani, alivua enzi na mamlaka yake.
Ya nne ni mauti ya Yesu. Haleluya. So kwa njia ya mauti alimharibu Ibilisi, lakini kwa kupitia mauti ndiyo aliweza kufika kuzimu. Isingelikuwa mauti asingefika kuzimu. Amina. Haleluya. Kwa kakaa kule siku tatu, msingi ambao unafuata ni ufufuko wa Yesu, ambapo alikuwa amenyang'anya funguo zote za kuzimu na mauti yote, akafufuka siku ya tatu. Lakini msingi wa nne ni paa na kuketi mkono wa kuume. Pale alipoketi mkono wa kuume, moja anatuombea. Haleluya. Amen. Lakini mbili, kwa kuketi pale na sisi tumeketishwa, maana yake tumepata mamlaka. Bwana asifiwe. Lakini ya tatu, Yesu kwa kuketi pale aliweza kupata zawadi kwa Baba anaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana ni msingi mkubwa sana kupaa kwa Yesu na kuketi pale. Tumepata Roho Mtakatifu anatuombea, lakini pia na sisi tumeketishwa kwa mamlaka. Lakini msingi mwingine wa mwisho katika hiyo, Yesu anakuja tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Anarudi tena. Sasa ukiangalia misingi yote yote inashikiliwa na msingi mmoja, ufufuko wa Yesu. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 sura ya 3 na nitasoma kuanzia mstari wa 9 mpaka 11. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, ikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Amesema nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama kuna eneo unaona utambulisho wako una thamani, basi wewe umepotea, una hali mbaya sana. Katika Yesu usionekane ya kwamba kuna chochote cha kwako cha thamani, tegemea ya kwake tu, kwa sababu yaliyo ya kwetu hata kama inatupatia faida, anasema yote ni kama maji. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika Yesu tusiangalie ya kwetu, tuangalie ya kwake. Usiangalie kile unachoweza kufanya wewe, angalia kile ambacho Yesu anaweza kufanya kupitia wewe. Amen. Haleluya.
Amen.
Usiangalie vile wewe unaweza kuamua, angalia vile Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza kufanya maamuzi. Kama unasema kwamba mimi na uzoefu sana, haya mambo naweza nikayaamua mwenyewe, umepotea. Bwana asifiwe. Lakini katika Yesu ni wale ambao wanajua ya kwamba mimi nina Roho Mtakatifu, anajua hata mambo na jambo, nitamsikiliza, ataniongoza. Amen. Lakini kwa pale kwamba tumjue yeye, lakini na uweza wa kufufuka kwake. Ndio ujumbe wetu, uweza wa kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Hii ni habari kubwa mno, ndio maana inazuiliwa sana, na dini zimetutengenezea kwamba ufufuko wa Yesu utajwe mara moja kwa mwaka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwamba mara moja tuhitaji ufufuko wa Yesu. Kwenye wiki ijayo ndio anataka ndio utasikia Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Yesu hajafufuka wiki ijayo. Yesu yuko hai Januari mpaka Desemba. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ufufuko wa Yesu ndio msingi wa Ukristo wetu. Yaani Yesu hajafufuka hakuna Mkristo. Kwa sababu ya nini? Kama Yesu hajafufuka bado tuko wenye dhambi. Na huwezi kuwa Mkristo kama bado ni mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen.
Amen.
Ni ufufuko wa Yesu tu ndio unaokufanya uweze kuwa huru baina ya dhambi. Amen.
Amen.
Tena kuangalia kidogo ndio tena leo. Lakini hapa tunaangalia uwezo wa kufufuka kwa Yesu. Amen.
Amen.
Na leo tunachoangalia ni kwamba uwezo wa kufufuka kwa Yesu ndio ambao umetustahilisha au umetuhesabia haki, umetufanya tukubaliwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na nitasoma mstari wa 9 na wa 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Haleluya. Kwa hiyo hapa alichosema, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Haki anayozungumzia hapo ni kukubaliwa na Mungu. Haleluya. Kwa Mungu anasema ili aweze kukubali, aweze kumkubali mtu, inabidi aamini kwa moyo. Mungu amkubali mtu kwa sababu amefanya kitu fulani kizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu mtu amkubali mtu kwa sababu amefanya kitu cha wastani, amefanya kitu ambacho kinakubalika na watu. Hapana. Anamkubali mtu yeyote yule aliyemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa amesema ili uweze kukubaliwa na Mungu inabidi uamini nini? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Kwa kweli alisema kwa moyo mtu amini hata kupata haki. Ni imani kuamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu, ndio unapata haki. Lakini sasa angalia kitabu cha Wakorintho wa pili alichosema. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sasa angalia, anasema Yesu hakujua dhambi, alifanya kuwa dhambi. Yesu alifanyika dhambi wapi? Msalabani. Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa katika msalaba dhambi iliharibiwa. Yesu alifanyika kuwa dhambi, akavunja utawala wa dhambi msalabani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wa Kolosai sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Sorry, 13 mpaka 15. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na mwadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kufanya mkogo kwa ujasiri, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia sasa alichosema. Anasema ya kwamba hapa ndo ameiweka katika ukamilifu wake. Haleluya. Kiangalia anaanza kuongea kuhusiana na ufufuo, alafu ndo anaongea kuhusiana na kusulubiwa. Amen. Bwana asifiwe. Kwa kama Yesu angalisulubiwa halafu asifufuke, kazi yote ya msalaba ingekuwa bure. Haleluya. Kinachoweka nguvu ya msalaba sio msalaba wenyewe, ila ni ufufuko wa Yesu. Haleluya. Kinachoweka nguvu ya kazi yote Yesu aliyoifanya kwa kuteswa sio yale mateso. Kweli kwa mateso yake dhambi iliondolewa. Haleluya. Lakini kama dhambi ingeondolewa, tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama mimi nilifanya dhambi nikawa na mshahara wa mauti, dhambi ikaondolewa, mshahara bado ninao. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa mfano kama mtu labda alikuwa anafanya kazi sehemu akaachishwa kazi. Kwanza anapoachishwa kazi na mshahara unaisha pale. Si anaachishwa kazi, anapewa mshahara, anapewa sijui vinua mgongo sio nini. Kwa mshahara anabaki nao, lakini kazi hana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama watu wanaostaafu kazi kama serikalini hivi sio? So anakuwa anaendelea kupata kitu. Lakini ile kazi haipo, ila anapata. Kwa hiyo kama Yesu asingelifufuka, kweli dhambi Yesu alikuwa ameshaiharibu.
Haleluya. Enzi yake na mamlaka alikuwa ameshaiondoa. Nguvu yake alikuwa ameshaiondoa msalabani. Dhambi ilikuwa haina nguvu tena. Lakini mshahara wa dhambi ulikuwa bado upo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana ilihitajika sana, lazima. Ndio maana Yesu baada ya kuteswa pale angeliweza, baada ya kuteswa pale na kumaliza, angeweza kuondoka pale msalabani hapo akaenda zake. Alikuwa anaweza, lakini ilikuwa lazima aende kule. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Angalia alichosema, nirudie tena kusoma. Kolosai 2 kuanzia 12 mpaka 15. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Kwa anasema tulifufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kwa hiyo ule mshahara wangu wa dhambi ninaweza kutoka kwenye ule mshahara, ninaweza kuinuka kutoka kwenye ule mshahara ni kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo dhambi aliharibu msalabani, lakini utawala wake uliharibiwa na ufufuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amin.
Amen.
Kwa ni kitu kimoja kusamehewa dhambi, lakini kitu kingine kukubaliwa na Mungu. Kwa msalaba wa Yesu dhambi zinasamehewa, lakini sitakubalika na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka ufufuko wa Yesu. Kwa ni ufufuko wa Yesu ndio unanipatia kukubalika na Mungu, kupokelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 2. Kuanzia mstari wa kwanza. Na ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia hapa yani lengo la kuweka hii neno hapa, kinachoshughulikiwa hapa sio dhambi, ila ni nini? Ni mauti ambayo ni mshahara wa dhambi. Amin. Kwa sababu tatizo kubwa, yani dhambi ni tatizo kubwa, lakini ukubwa wa dhambi unatokana na ule mshahara. Isingelikuwa ule mshahara, dhambi sio tatizo sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Amin. Unajua, si kwa mfano anasema kitabu kile cha Wagalatia, apandacho mtu atavuna. Yaani kwa mfano kama labda mimi nikimfanyia ubaya damu, si ndio? Ule ubaya inawezekana sio ubaya mkubwa wa kuleta madhara kwake, ila tatizo la ule ubaya, kwa mfano labda mimi nikawa na chuki naye, si ndio? Nikawa na chuki naye, haitakuwa na madhara kwake. Bwana asifiwe. Yeye anaweza akaamua kutafuta namna ya kuweza kunienda, labda akajiepusha kama mbali na mimi, si ndio? Kwa hata kuwa na madhara na ile chuki yangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile chuki sasa haitakuwa na shida kwa yenyewe, ila shida yake ni kwamba hiyo ni mbegu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunajua mara zote mkulima yote anaenda shambani na mbegu anaichukua mwenyewe, lakini akishapeleka mbegu shambani hauwezi kurudisha mazao tena mwenyewe. Ndio inakuwa vipi? Bwana asifiwe. Ndio iko vile vile. Kwa ukipanda kitu, umekipanda ni mbegu tu, haina shida kubwa. Shida yake inakuwa mavuno yake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Alisema ukipanda katika mwili utavuna uharibifu. Kwa mfano, unaweza ukapanda uongo ukamdanganya tu kamanda hapa, si yeye akawa amedanganyika kweli, haina shida sana. Lakini sasa mimi nitakapovuna, sinavuna uharibifu. Nitaanza kuona labda sasa uchumi wangu na nini, Familia yangu inaharibika. Haleluya. Amen. Tabia zangu zinaharibika. Kazi zangu zinaharibika. Mambo yangu yanaharibika. Kumbe ni nini kinatokea? Ni mavuno ya mbegu ndogo niliyopanda. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Unapanda kambegu kadogo tu ka uongo, lakini mavuno yake hautaweza kuyachukua. Uongo uliupeleka mwenyewe. Lakini utakapoanza kuona huku familia inaharibika, huku kazi inaharibika, huku nini inaharibika, hauwezi tena kuvichukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hadhihaki. Chochote anachopanda mtu anavuna. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipompanda Yesu katika moyo wa nchi, baada ya siku 3 akafufuka. Utukufu aliofufuka nao Yesu ndio umekufanya hata wewe uwe mwana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzoni alikuwa na mwana pekee, lakini sasa hivi ana wana wengi. Yesu akibaki kuwa mzao wa kwanza, limbuko lao walio nao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuangalia hapa sasa, angalia mstari wa kwanza. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake kupitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Angalia nguvu ya ufufuko hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Dhambi tayari Yesu hapa hazungumzii kuhusiana na kushughulikiwa kwa dhambi. Amen. Anasema tatizo hapa ilikuwa ni kwamba kweli dhambi Yesu aliondoa, lakini mimi nilikuwa nimekufa kwa sababu ya mshahara wa ile dhambi. Amen. Nilikuwa nimekufa. Sasa ilihitajika ufufuko ndio ukaja ukanihuisha. Bwana asifiwe. Nilipoamini nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu, na mimi nikahuishwa pamoja na Yesu, nikafufuliwa pamoja na Yesu, nikaketishwa pamoja na Yesu. Haleluya. Amen. Kwa ni ufufuko wa Yesu ndio ukanileta, nimeketi sasa na yeye. Hii ni level ambayo hata Adamu hakuwahi kuifikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo viwango vyangu vimekuwa bora kwa sababu ya ufufuko. Sio kwa sababu kazi ya msalaba ni duni. Hapana. Kazi ya msalaba ni kubwa mno. Lakini pasipo ufufuko kazi ya msalaba haina matokeo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Unapita sehemu nyingine unaona wameweka mti wa msalaba, wameweka na kuna kazi mtu amekaa pale. Umeshaona? Maana wao yule anayemtegemea hata kama kweli aliteswa, bado hajatoka msalabani. Si ndio? Bwana asifiwe. Si bado yuko pale msalabani? Ameshinda. Amina. Kama bado yuko pale msalabani, ameshinda. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye alifufuka, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mauti haimkamati tena. Haleluya. Amen. Yesu tuliyempokea sisi sio yule anayening'inia kwenye miti. Amen. Yesu tuliye naye ni yule ambaye mauti haikuweza kumshika, kaburi haikuweza kumshika, miamba haikuweza kumzuia, kuzimu hakuweza kumzuia. Yuko hai. Ni Bwana na Mwokozi. Kama hujaokoka unaweza ukampata pale akakuokoa kwa neema. Haleluya. Anasema hapa, unajua anasema alisema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo ukisema kuokolewa kwa neema bila nguvu ya ufufuko hamna. Kwa anasema alituhuisha pamoja na, yaani tumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na akatuhuisha, akatuketisha pamoja naye ili adhihirishe wingi wa neema yake kupitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema, tumewekwa mahala ili kudhihirisha neema. Kwa pia maana yake sitaweza kuona udhihirisho wa neema ya Mungu kama hakuna ufufuko wa Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Rudi pale Wakolosai sasa. 12. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kufufua katika wafu. Kwa anasema kwa njia ya ubatizo tunazikwa pamoja naye, tunafufuliwa pamoja naye. Sasa unashangaa kwa watu wengine wanasema ya kwamba ubatizo unaweka watu maji kidogo hapo, wanasema unabatizwa. Hapana, hujabatizwa. Huo sio ubatizo, hiyo ni kitu kingine. Ubatizo lazima uzamishwe ndani ya. Haleluya. Amen. Ubatizo lazima uzamishwe ndani ya, kwa sababu ni nini? Inabidi uzikwe pamoja na. Bwana asifiwe.
Amen.
Halafu kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfanya Yesu kutoka wafu, ufufuliwe pamoja naye. Ndio maana ubatizo wa maji mengi una thamani kubwa sana kwa Mungu. Haleluya. Alisema nini? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Ni aaminie na kubatizwa, sio aaminie abatizwae na kuamini, au aaminie au kubatizwa. Sio watu wengine wanasema ameokoka kwa sababu amebatizwa. Hapana. Hauokoki kwa sababu umebatizwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni aaminie na kubatizwa, kwa sababu unapoamini Mungu aliyemfanya Yesu kutoka kwa wafu, ukamkiri kwamba ni Bwana, ndio unaunganika naye. Kwa njia ya ubatizo sasa unazikwa naye baada ya kuwa umeunganika naye kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inabidi uunganike naye kwanza kwa imani, ndio utaweza kuzikwa naye. Kwa kama wewe hujaamini, hata kama ukazamishwa kwenye maji mengi, haujabatizwa kwa sababu hujaunganika naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaunganika naye tunapoamini. Halafu tukishaunganika naye sasa ndio tunazamishwa naye, tunakufa naye kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Tunakuja kuinuliwa naye, tunafufuliwa pamoja naye. Amen. Kama unataka kupata vizuri, nadhani lakini kitabu Pastor Frank ameandika kitabu kizuri sana kuhusiana na ubatizo. Bwana asifiwe. Ziko kweli nyingi za ajabu pale ndani. Haleluya. Mchungaji mmoja akaniambia, nilichukua kile kitabu nikakifundisha. Nilipofundisha kile kitabu, nikamimi mwenyewe nikabatizwa kwanza. Nilipofundisha tu masomo mawili ya kwanza. Lakini nilipomaliza kufundisha kile kitabu, nikaenda kanisa zima akasema tukabatizwe. Akaenda kuwabatiza tena upya wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sio kitu kigeni, hata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 ilitokea neno hili. Watu walibatizwa, lakini walikuwa wamebatizwa kabla hawajaamini. Akasema hapana. Walipomwamini wakabatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Kama kuna mtu hujabatizwa na ni kuna ni hitaji kubwa kabisa. Kama hujabatizwa baada ya kuwa umemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuamini ya kwamba Mungu amekuokoa kutoka kwa wafu. Kama bado hujabatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu. Mimi nilipokuwa huko nyuma alikuwa ananiambia, wewe ushabatizwa. Sasa akaniambia ulibatizwa kwa jina gani? Jina la William. Chukua kitabu kile kinaitwa Shariati. Nani anafahamu kidogo kinaitwa Shariati. Unafahamu? Ndani yake ndio kuna jina ambayo nikaonyeshwa hii hapa. Na ikifika ile tarehe inabidi unakumbuka na kukumbuka. Bwana asifiwe. Sasa ukibatizwa kwa jina hilo unakuwa mali ya huyo. Hajawahi kufufuka. Utapata nini? Unahitaji ubatizo kwa jina la Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu kwa sababu yuko hai. Na wewe utakuwa hai. Haleluya. Amen. Ina nguvu kubwa sana. Aliniambia Dani, ilimchukua muda kidogo mpaka kubatizwa kwa maji mengi. Lakini baadaye akabatizwa. Alipobatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu, aliniambia, nilipobatizwa kuna vitu vingi vimeisha. Haleluya. Amen. Yaani akaona tu kuna namna nyingi tu ambayo imebadilika kwenye maisha yake. Si ndio niliambia tu eh? Niliambia hiyo moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Haujabatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu. Farao umeshaokolewa Misri, lakini Farao ataendelea kukukimbiza. Unahitaji upite kwenye bahari. Amen. Ubatizo huo wa Yesu. Hapo bahari imalize Farao na majeshi yake usimuone tena. Amen. Sasa ndio utakuwa qualified kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya wapendwa. Ni lazima uokolewe na dunia mbovu iliyoko sasa. Na kinachoweza kuokoa, Petro anasema ni maji. Yaani kwa nguvu ya ufufuko, yale maji yanakuinua, yanakuweka juu sana juu ya kanuni zote za dunia. Na yale maji yanateketeza kanuni zote za dunia na yanakushusha tena, unaweza ukatembea katika upya wa uzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukienda kusoma kile kitabu utapata hizo kweli zote ziko ndani. Amen. Haleluya. Lakini unahitaji sana.
Kabisa kitu cha muhimu. Kama kuna mtu yuko hapa ambaye hajabatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu, na unaona kwa kweli inahitaji ubatizo, kama uko hapa hujabatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu, nani hujabatizwa kwa maji mengi katika jina la Yesu, ili kufanya arrangement ya ubatizo kama unahitaji, inua tu mkono kama haujabatizwa. Na nini? Nyosha mkono kwa ujasiri pia. Aha. Nani mwingine? Basi tutafanya arrangement ili uweze kupata hiyo. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuko hapo, ni kitabu cha Wakolosai, kwa njia ya ubatizo tulifufuliwa pamoja naye. Lakini pale amesema sasa, ndio akaanza kueleza, baada ya pale akaeleza kwamba hii ilitokea kwa sababu msalaba ulianza kufanya maandalizi. Alikuwa ameshakuwa enzi na mamlaka. Amen. Haleluya.
Amen.
Alishakuwa ameharibu kazi zote zile za shetani. Sasa kuja kufufuliwa ilikuja kuweka kustahilisha. Bwana asifiwe. Amen. Yaani ufufuko unakustahilisha, unakufanya ukubaliwe, kwa sababu tatizo kubwa la watu ni hiyo. Sasa tu unajua watu hawahitaji tu msamaha peke yake. Bwana asifiwe. Hata kama labda pengine labda mtu labda pengine mume na mke wamepishana jamii, hawahitaji tu msamaha. Vipi yani uone kwamba mtu amekusamehe lakini bado haongei na wewe, hafanyi nini, bado anaendelea na maisha yake, utakubaliana na msamaha wa hiyo? Tunaona ule msamaha hauna maana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unachotaka zaidi ni nini? Sawa, msamaha, lakini yale mahusiano tena nayataka yarudi. Haleluya. Ule ushirika nautaka tena, kile kibali nakitaka tena. Sasa kibali kinakuja kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ondoleo la dhambi linakuja kwa damu ya Yesu. Kuhesabiwa haki, kukubaliwa inakuja kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Warumi sura ya 4 24 na 25. Bali kwa ajili yetu sisi tutakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Wanasema Yesu alifufuliwa ili tupewe kuhesabiwa. Ndio shabaha ya kufufuliwa kwa Yesu. Amen.
Amen.
Lakini alitolewa kwa makosa ya watu wengi, ila alifufuliwa ili tupate kuhesabiwa. Na anayeweza kuhesabiwa haki ni hapa ni yule aliyeamini Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kwa ni kwa kuamini nguvu za ufufuko ndio unahesabiwa haki. Haleluya. Na kuhesabiwa haki anamaanisha nini? Hakuna mtu wa kukushtaki kama umeamini nguvu za ufufuko. Hakuna mtu wa kukuhukumu kama umeamini nguvu za ufufuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kitakachoweza kukutenga na upendo wa Mungu. Ameanza kutaja pale, mauti haitaweza, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wala uzima hautaweza. Kwa sababu gani? Pasipo nguvu ya ufufuko, mauti inaweza kukutenga na upendo wa Mungu, si ndio? Kwa sababu wewe fikiria mtu ambaye mauti imempata akiwa bado hajaokoka, atakutana tena na upendo wa Mungu? Atapata tena upendo wa Mungu? Hawezi. Huyo ameshatengwa na upendo wa Mungu, ndio imetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama umeshaamini nguvu ya ufufuko, hata mauti ikija inakupromote. Amen.
Amen.
Yaani ukiondoka hapa unapata faida, unaenda kukaa na Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Kwa hata uzima, kwa watu wengine uzima wanawatenga na upendo wa Mungu. Kwa sababu yupo mzima, anaona anaweza akafanya chochote akaamua vyovyote. Haleluya.
Amen.
Lakini kama umeamini nguvu ya ufufuko, utajua kabisa kwamba mimi siwezi kufanya chochote, siwezi kuamua chochote kwa sababu nimeketishwa pamoja na. Haleluya.
Amen.
Nimeketishwa pamoja na Yesu. Mkono wake wa kuume. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ufufuko wa Yesu ni msingi mkubwa sana wa Ukristo sana, kwa sababu kama wewe si mwenye haki, Ukristo wako utakuwa duni sana. Utaishi yani kama okay, kwanza huwezi kuwa Mkristo kama sio mwenye haki. Na kama wewe ni umeshakuwa mwenye haki alafu haujui kama hautambui ya kwamba wewe tayari ni mwenye haki, umeshakubaliwa na Mungu, utaanza kuishi maisha ya uduni mkubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe wewe umeshaketishwa, wewe ndio mfalme tayari, kuhani wa kifalme tayari, una mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za Mungu. Haleluya.
Amen.
Amin. Sasa angalia pointi yetu ya mwisho, jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Yesu alipata hili jina. Nitasoma mstari wa 21 na nitaruka nitasoma mstari wa 24. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Kwa Yesu alipozaliwa ndo aliitwa Yesu. Kwa alipotembea kwa duniani miaka yote 33 na nusu alikuwa anaitwa nani? Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa alikuwa anaitwa Yesu. Na hata wanafunzi alipoambiwa waende wakahubiri, aliwaambia wakatumie jina la Yesu. Na wakatumia, wakaona watu wanapona, watu wanafunguliwa. Na yeye muda wote alitembea hapa akiwa anaitwa Yesu. Lakini hakuna aliyemwita Yesu akaweza kuokoka. Hakuna aliyemwita Yesu akaweza kukubaliwa na Mungu. Alikuwa anaweza kupokea vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hakuwa anaweza kukubaliwa na Mungu. Amen.
Amen.
Wafilipi sasa sura ya pili. Katika Wafilipi sura ya pili nitaanza hapa mstari wa 5. Taendelea mpaka mstari wa 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Kwa angalia, tuliona Yesu ile kazi aliyoifanya msalabani ilipata nguvu na uweza. Kwa nini? Kwa ufufuko. Haleluya.
Amen.
Kwa alishafanya kile kitu, ulipokuja ufufuko ukakithaminisha. Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona jina alikuwa nalo, lakini lilikuwa linatoa tu mapepo, linafanya nini? Lakini alipofufuka jina lile lile baada ya kupewa nguvu ya ufufuko likapita majina yote mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alipofufuka ndo akakirimiwa hiyo jina. Kwa hiyo inawezekana maisha yako yalikuwa vile vile, lakini atakapoja kutana na nguvu ya ufufuko, hayo maisha yako mbinguni, duniani na chini ya dunia, hakuna cha kuweza kuyazuia. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata angekuja malaika hawezi kuzuia maisha yako kama kuna nguvu ya ufufuko ndani. Haleluya. Amen. Ni maisha yako yale yale, ila utakapoweka nguvu ya ufufuko, hata kama ingekuwa labda ni biashara yako, ni ile ile biashara yako, lakini utakapoweka nguvu ya ufufuko kwenye biashara yako, hakuna cha mbinguni kinachoweza kuzuia, hakuna cha duniani kinachoweza kuzuia, hakuna cha kuzimu, yawe ni mapepo au kuzimu yenyewe ikafunua kinywa chake hivi, haitaweza kuzuia biashara yako, haitaweza kuzuia kazi yako. Bwana asifiwe. Inawezekana ni kazi yako. Amen. Ilikuwa kazi tu unaifanya na ulikuwa unaifanya ina jina lile lile. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa inaweza kutatizwa, ilikuwa inaweza kuzuilika, lakini utakapoweka imani katika Mungu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, Ahusike na ile biashara yako. Nguvu ya ufufuko ikigusa ile kazi unayoifanya, iwe ni ajira au umejiajiri. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya ufufuko ikigusa, mbinguni hakuna anayeweza kuzuia, duniani hakuna anayeweza kuzuia, hata chini ya dunia hakuna anayeweza kuzuia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yuko hai, Yesu anaishi. Amen.
Amen.
Kama Yesu anavyoishi, basi na kazi yako itakuwa na uzima ule ule. Kama Yesu anavyoishi, basi na masomo yako yatakuwa na uzima ule ule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana una familia, itakuwa familia yako vile vile, lakini utakaporuhusu nguvu ya kufufuka kwa Yesu kwenye familia yako, hiyo familia inakuwa unstoppable. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine tumeona kabisa nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo baada ya kumruhusu kwenye maisha, tumeona namna anavyobadilisha vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Unaweza ukawauliza watu hapa kwamba Joshua anajua, unaweza kumuuliza John anajua vizuri, hata Mama Lydia anajua vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukoo wa babu yetu sisi, yaani tulisambaratika hivi, kila kipande kiko huko, hakuna anayemtaka mwenzake. Bwana asifiwe. Sababu ilikuwa ukisogeleana tu hivi. Bwana unaona hivi John, neema ya Bwana. Haleluya. Amen. Ilikuwa ni vipande vipande. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miaka hiyo pale tumeenda kupeleka injili, tumekaa pale wiki 3. Lakini miaka hiyo ndio ukifika pale unafika usiku. Usionekane. Sio ukionekana tu umeisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni kila mmoja anamuona, yaani kila mmoja mwenzake ni adui. Ni vita tu, ni mapambano tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nguvu ya ufufuko ilipokuja imebomoa hivyo viambaza vyote, imeondoa uadui wote, imeondoa haya yote, imetukusanya tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Sasa unamsikia hata mtu ana kisasi. Tena hata wale ambao bado hawajaokoka. Unaona tu na wenyewe wanakuwa pole kama vile wameokoka. Amen.
Amen.
Kwa nini? Kuna nguvu imeingia ndani. Usicheze na Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mambo yako yalikuwa vipande vipande, lete nguvu ya ufufuko. Amen.
Amen.
Hata kama mambo yako yalikuwa yameharibiwa. Alisema Ayubu. Haleluya. Alipokuwa anatoa unabii kuhusiana na Yesu aliyefufuka, alisema ya kwamba mimi ninaamini mtetezi wangu anaishi. Ninaamini mtetezi wangu yuko hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema na kwa hiyo mimi hata kama nitakuwa sina mwili nitamuona. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anasema ni huyo aliyefufuka kutoka kwa wafu, mimi ninamwamini. Kama mwili wangu kaharibiwa, yani kaharibiwa ukawa sijabakiwa na mwili. Fikiria hiyo hali. Yaani umeharibiwa mpaka umekuwa hauna mwili. Akasema huyu ninayemwamini aliyefufuka atanirejeshea, nitakutana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu yeye mwenyewe alipoondoka hapa duniani, aliondoka hana umbo, hana sura. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa ukimwangalia hivyo unahesabu mifupa yake. Alikuwa kama mdudu, ameharibiwa kwa dhambi zetu, ameharibiwa kwa makosa yetu, ameharibiwa kwa umasikini wetu, ameharibiwa kwa laana zetu, magonjwa yetu yote, kansa mpaka kifua, mpaka kikohozi, kila ugonjwa, hata rashes zilimharibu Yesu, akawa hana kitu tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema mifupa alikuwa anaweza kuihesabu. Lakini mwenyewe alisema ni haribu ile hekalu, nitalijenga kwa siku 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli laana iliharibu hekalu lake? Ni kweli. Magonjwa yaliharibu. Kweli kabisa. Nabii Isaya anasema, yaani mtu aliyekuwa anamwangalia akasema amekuwa kama mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wamama walikuwa wanalia, wanalia kwa sababu ameharibiwa, hana umbo, hana sura. Zaburi anasema ya kwamba yeye unaangalia hivi mifupa inaihesabu. Kwa sababu hata ndevu zake alikuwa anashika tu anamuona. Haleluya.
Amen.
Unasoma pale anasema ni walikuwa wamemweka taji ya miiba, halafu kuna mtu mwingine anaenda akampiga na mwanzi kichwani. Mwaka hivi mtu achukue mwanzi akupiga nao kichwani, pum. Unakuwa na hali gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliharibiwa, alikuwa yani hana thamani, hana chochote. Wakamtoa na nguo zote, amebaki hana hata nguo moja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ndani ya siku 3 kwa uwezo wa kufufuka alirejeza yote. Ilibaki tu makovu kwa jina la ilibaki tu kovu hapa na kovu hapa. Kovu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka wale ndugu walikuwa wanaenda Emmaus wametembea naye njia nzima hata hawajamgundua. Kwa sababu unajua nini? Ilikuwa ni shida sana kumgundua kwa sababu walipoachana mwishoni tatu zimepita. Umeachana huyu mtu, yani mdudu wa naye, mifupa inaonekana. Hapo tunaona naye hapana hivi. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana hiyo ni tafsiri ya maisha yako. Pengine magonjwa yameharibu kabisa maisha yako, hata uelewi tena. Labda pengine umasikini au hofu zimeharibu kabisa maisha yako. Pengine tu ni kanuni za uchumi zimeharibu kabisa mwelekeo wako. Yuko Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu. Haleluya.
Amen.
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 Yupo Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu, anaweza kurestore. Amen.
Amen.
Yeye anaweza kurejeza, anaweza kukusanya tena, anaweza kutengeneza tena. Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Kama alivyotengeneza tena akainuka akiwa na mwili kamilifu kabisa, anaweza kutengeneza na ya kwako akainuka tena kwa jina hilo hilo, kwa uwezo ule wa kufufuka, na hiyo neema ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu anayeamini nguvu zilizomfufua Yesu kutoka kwa wafu, mambo yako yatabaki vile vile. Kwa kila anayeamini nguvu za kumfufua Yesu kutoka kwa wafu, mambo yako yanarejezwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Familia yako inarejezwa. Inawezekana kuna watu kwenye familia yako walishaondoka kwa sababu ya mambo mbalimbali, kwa nguvu ya ufufuko wanarejezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana kwenye maeneo fulani ya uchumi wako mambo yaliharibika, yakapotea, yakapotezwa, lakini Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu anayarejeza tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inawezekana tabia zako ziliharibiwa kwa sababu pengine ulikuwa unaangalia hata mamuvi tu ya ajabu yakaharibu tabia zako, au pengine uliishi maisha fulani yakaharibu tabia zako, au pengine ulifanya maamuzi fulani tabia zako zikaharibika, lakini Yesu aliyefufuka kutoka kwa wafu kwa nguvu ya neema aliyonayo anayarejeza tena maisha yako. Unaanza kuwa na thamani tena, unaanza kuwa na heshima tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu yuko hai.
Amen.
Yesu yuko hai.
Amen.
Yesu anaishi.
Amen.
Simama tu kama vile Ayubu alisimama akasema, ninajua Yesu yuko hai na mimi hata kama nitaharibiwa mwili ukaisha, nitamwona tena.
Amen.
Aliposema vile, haikupita muda alirejeshewa maradufu, ikarejezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikarejezwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila anayeamini Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, mambo yako yakarejezwe maradufu. Haleluya. Kwa nguvu ile ile kila kitu chako kitarejezwa. Hakutakuwa na mauti ya kuharibu tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Mauti imemezwa na kushinda. Mauti imemezwa na kushinda. Yale ambayo alikusudia kuiba, kuchinja na kuharibu hayana mamlaka tena juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yale ambayo alikusudia kukuharibu hayatakuharibu tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Yale alikusudia kukupoteza hayatakupoteza tena. Inawezekana kuna mambo alikusudia kupoteza familia yako, uzae wewe watoto, adui awapoteze, hata wapoteza tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nguvu ya ufufuko wanarejezwa na wanakaa sawasawa. Mungu anatukuzwa kupitia watoto wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Inawezekana ni kama Sara ilivyokuwa, tumbo lake lilikuwa limeharibika, aliwezi kupokea mimba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya ufufuko, pokea uwezo wa kupata kile ambacho adui alikuwa amekiharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile alivyorejeza tena tumbo la Sara iliyokuwa tasa na la kikongo wa miaka 90, akalirejeza likawa kama la binti, likatokea mimba na kuzaa mtoto Isaka. Vivyo hivyo mambo yako haijalishi yaliharibiwa kwa miaka mingapi, yarejezwe na upate uwezo wa kudhihirisha utukufu wa Mungu kwa baraka kwa watu wengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Yesu yuko hai. Amen.
Amen.
Niko hapa kukuambia kwa neno la Bwana, Yesu yuko hai. Nguvu ya ufufuko wa Yesu inafanya kazi hata sasa.
Amen.
Mambo yako yaliyoharibika yanakutana na nguvu ya ufufuko, hayataharibika tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amesema sio tu kwamba uamini mara moja, ila kwa moyo uamini, endelea kuamini. Haleluya.
Amen.
Kila siku endelea kuamini kwamba Yesu yuko hai. Na kama unaamini utasema. Haleluya.
Amen.
Ayubu hakukaa kimya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa wengine, kwa hatua za imani za kuamini nguvu ya ufufuko itawasababishia watambue kwamba Mungu ni Jehova Jireh. Kabla hawajahitaji tayari Mungu ameshatimiza mahitaji yao kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hapa hapa kuna watu ambao kabla hawajachukua hatua ya kuhitaji tayari Mungu ameshaweka jibu kwa ajili yao.
Amen.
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 Hiyo yote ni nguvu ya ufufuko. Usingelimjua Jehova Jireh kama kusingekuwa na nguvu ya ufufuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Siku nyingine tutaenda tutaangalia hii. Kuna ufunuo wa Mungu hauwezi kuufikia pasipo kukutana na nguvu ya ufufuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfano, jina la Yesu lisingeliweza kukanyaga dunia hii pasipo nguvu ya ufufuko. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu asingelikanyaga mwili wa mwanadamu yeyote bila nguvu ya ufufuko. Asingeweza kuingia. Angepitia wapi? Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu tu ulifufuka ukaketishwa pamoja naye. Roho Mtakatifu akaona mbona tumeketi wote, naweza nikakaa naye. Haleluya.
Amen.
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 Malaika wa kusinga malaika acha aje kuhudumia wewe. Yeye waliona hiyo nguvu ya ufufuko iliyokuja. Ndio maana malaika wameona afadhali waje kuhudumia. Akina baba Ibrahimu wanachungulia, wanatamani. Alisema pale kwenye kitabu cha Waebrania, akasema hawa wote hawakukamilishwa pasipo sisi, lakini wote pia walikuwa wanasubiria ufufuo ulio bora. Haleluya.
Amen.
Unajua mtu ambaye anaendelea kuamini kwamba Yesu alikufa kutoka kwa wafu, akaendelea kusimama hivyo, hata jehanamu ya moto haitakubali wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haiwezi kukubali mtu kama wewe. Haina nguvu ya kupokea mtu wa aina hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Labda uamue kuipooza ile nguvu kwa dhambi. Yaani ukiamua kurudi kwenye dhambi, kuishi kwenye dhambi, pale sasa ndio utaweza kuwa na vigezo vya kwenda jehanamu ya moto. Lakini kama utaendelea kuishi tu maisha ya kumpenda Mungu, hofu ya Mungu, maisha ya utakatifu, ile nguvu ya ufufuko kweli, hiyo jehanamu ya moto ikipokea hiyo, nini kinatokea? Bwana asifiwe. Haleluya. Inaweza kama ndio historia ya jehanamu ya moto imekeishia. Amen. Haleluya. Baba Mungu, asante kwa neno lako lilotuma kwetu. Namwombea kila mmoja aliyepokea neno. Isirudi kwako bure. Itimize makusudi yako. Ifanikiwe katika mambo yote uliyotuma. Baba, mambo ya watu wako yaliyopotea kwa nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo yakarejeshwe. Waliopoteza afya zao kwa sababu ya chochote, kwa nguvu ya ufufuko wa Yesu Kristo, kwa ile ile roho ile ile aliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, auishe kila kiungo cha mwili wa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba familia zilizoharibika kwa sababu ya kitu chochote, kwa nguvu ya ufufuko zirejeshwe. Tuone watu wa familia zetu wakiokoka, hata wale ambao inaonekana kama vile hawataokoka, kwa uwezo wa kufufuka wanarejea sasa, wanaokoka na kumtumikia Mungu aliye hai. Baba, asante kwa nguvu ya ufufuko ambayo inarejeza yote yaliyopotea, inarejeza yote yaliyoharibika, inarejeza yote yaliyo chini kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yote ambayo yalikuwa yanaonekana kama vile hayatainuka, hali zozote ambazo zinaonekana kama vile hazitainuka, Mungu ni kama si kichwa, lakini kwa namna moja au nyingine mambo yanakuwa kana kwamba yanazuiliwa, lakini kwa nguvu ya ufufuko hayatazuiliwa tena. Chochote kilichokuwa kinazuia kimemezwa na nguvu ya ufufuko. Uzima wa ufufuko wa Yesu Kristo umemeza kila hali zilizokuwa zinazuia watoto wa Mungu, hawatazuiliwa tena. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kama kuna mtu yuko hapo na wewe haujaokoka, unajua haujaokoka, au pengine uliokoka lakini haukuwa umeelewa ulikuwa umeokokaje, lakini sasa hivi baada ya kuona kupata kweli hii umeamini nguvu ya ufufuko na unataka ufanye maamuzi, naomba unyoshe mkono wako. Kama uko hapo unajua hujaokoka na unaona mimi sitaki niokoke, nataka nipokee Yesu, hii nguvu ya ufufuko niwe nayo. Nyosha mkono wako kuongoza sana kupokea Yesu. Kama hamna, basi Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa eneo la. Endelea na ile kampeni. Haleluya.
Amen.
Mungu anakupenda. Anakuwazia yaliyo mema. Ana makusudi mema. Mungu akubariki sana.